Akizungumza wakati wa utiaji alama nyekundu huko Paje, Jambiani na Makunduchi kwa waliojenga maduka, mabanda ya biashara na majengo mengine ndani ya miundombinu ya barabara, msimamizi wa kitengo cha ujenzi wakala wa barabara Zanzibar, Omar Mohamed Ngomambo, amesema wamekuwa wakiwapatia tahadhari wananchi hao ili waweze kutambua kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Utaratibu wa kuweka hifadhi ya barabara ni kwamba kama nilivyozungumza awali kwamba ni kwa ajili ya kutenganisha barabara na mahitaji mengine ya kijamii, kwa sababu barabara tunachokifanya ni kwamba kuwekwa hifadhi ili kuwezesha kwamba muda wote, kwa mfano barabara sasa hivi jinsi zilivyo na mahitaji ya baadaye, endapo tutahitaji kufanya upanuzi wa barabara, yale maeneo ambayo tumeyatenga kwamba ni sehemu ya hifadhi ya barabara tunayatumia kwa barabara zetu, kwa maana kwamba inawezekana katika matumizi yetu tukaweka mitaro, drainage system, alafu kuna walkway kwa ajili ya kupita kwa miguu na miundombinu mingine ambayo inahitajika kufanyika katika maeneo ya barabara. Kwa sababu tumekuta mara nyingi sana barabara zetu zinavamiwa, kwamba unaona wananchi wanajenga kiholela, watu wanaweka miundombinu mbalimbali ya kwao binafsi tofauti na matumizi ya barabara.
Afisa kutoka kitengo cha uhusiano wakala wa barabara Mulhat Hassan Ali ametoa wito kwa wananchi hao kuacha tabia ya kujenga karibu na hifadhi ya barabara.
Wito kwa wananchi kwamba serikali ina nia nzuri na wafate ushauri ambao afisa mwenzangu alioelezea kwamba waheshimu maamuzi ya serikali, kwa sababu serikali ina nia njema na wananchi wake.
Kazi hiyo inatarajia kufikia 100% kwa Unguja na Pemba. Asia Saidi, ZBC.